Sio muda mrefu, kwa mara ya kwanza, sababu ukiangalia CAF Champions League this time around ndio Simba na Yanga kwa pamoja zipo katika hatua makundi wote. Na Yanga muda mrefu sana, mara ya mwisho ilikuwa mwaka 1998, na nakumbuka wakati wameelekea kule wameelekea katika michuano hii katika mchezo kaskazini kule walipoteza kwa kufungwa magoli 6 dhidi ya Raja Casablanca. Lakini wakati hii wapo kule Algeria dhidi ya Belouizdad. Ni mchezo ambao utakuwa furaha kwa Belouizdad kwa sababu wakati Yanga wanahangaika, wanasahau mizigo yao si airport, katika ndege wanahangaika wachezaji kutoka huku kwenda huku, wao Belouizdad wapo tu nyumbani wanacheza ligi na wanawasubiri Young Africa. Kwa hiyo ni mchezo wa tricky sana huu, hasa ni mchezo wa kwanza. Young Africa wakipata matokeo ya ushindi itakuwa ni bora kubwa sana kwa upande wao. Wana kikosi imara, wana wachezaji wazuri, wana mwalimu mzuri Gamondi, lakini wachezaji wengi wamehangaika sana katika kuiwakilisha timu ya taifa. Wameruka kutoka huku kwenda huku. Kama unakumbuka kwa taifa, wachezaji wa timu ya taifa Tanzania walisafiri kuelekea Morocco, once wakarejea Dar es Salaam na wameondoka tena na wamefika jana. Kwa hiyo hata ule muda wa kupumzika bado hawajapata vya kutosha, kwa sababu wakicheza mechi ya kesho means ndani ya wiki moja kuanzia Ijumaa iliyopita mpaka Ijumaa ya kesho, ndani ya wiki moja wamecheza mechi tatu. Kwa hiyo na wachezaji wa Yanga ambao walikuwa Tanzania, lakini wengine walikuwa kule katika timu ya Togo, timu ya Mali, timu ya Burkina Faso, lakini pia Uganda.
Burkina Faso.
Wachezaji takriban 7 au 8 wa Young Africa. Kwa hiyo hawajapata ule muda wa kupumzika. Umemsikia hapo huyu mmoja wa wajumbe wa kamati ya utendaji wanasema tangia ifike timu ilikuwa haijafanya mazoezi ya pamoja. Kwa hiyo hiyo pia ni kitu ambacho pengine factor hiyo inaweza ikawanufaisha sana wenyeji wao.
Wapinzani.
Lakini katika mpira wa miguu wakati mwingine mnaweza ukasahau yote mkacheza mpira safi na ukapata matokeo. Kwa hiyo kama Yanga kesho atapoteza mchezo huo, naona fatigue itasumbua sana. Lakini kwa kikosi cha Yanga bado tunakiona bado kipo imara, kile kilichomaliza msimu uliopita katika michuano ya CAF Confederation waliofika finali bado hakijasambaratika, bado moto ule tunauona hapa unaendelea katika ligi. Hata hizi qualification mechi za kuingia katika group stage wamecheza vizuri sana dhidi ya wapinzani wao. Kwa hiyo bado wana nafasi na isishangazwe kwa sababu hata msimu uliopita katika group stage katika CAF Confederation walianza ugenini na walifungwa magoli 2-0 dhidi ya Monastir. Watu wengi walizungumza mengi, lakini baada ya pale ilikuwa kama wake up call kwa upande wao. Hawakupoteza tena mchezo mwingine wote mpaka waliofika katika mchezo wa finali ya mchezo wa kwanza ambao walipoteza hapa Dar es Salaam dhidi ya USM Alger. Kwa hiyo kesho Yanga kwanza wataiangalia shape ya kikosi chao katika Champions League itakuwaje, kwa sababu mchuano wa Champions League tofauti na CAF Confederation.
Kuna advantage ya kuanzia nje kwa Yanga Edgar, hususan kwenye mchezo wake wa kwanza wa michuano hii?
Hapana, popote unapoanza mimi naamini ni namna ambavyo umejiandaa kwa ajili ya michuano hii.
Sawa.
Na wai nasema hivyo kwa sababu siku hizi ni kwamba uanzie nyumbani, uanzie ugenini ukiwa umejiandaa vyema.
Sawa.
Maandalizi yakawa mazuri kwa maana ya ndani na nje ya uwanja. Nje ya uwanja kwa maana ya kama unaanzia nje, kwa maana ya advanced team imekwisha kwenda ikafanya logistics zote vizuri, timu inafikia sehemu ambayo hakuna utata, kuna uhakika, huwa inasaidia kwa maana ya kuondoa usumbufu wa hapa na pale.
Sawa. Yeah.
Kwa hiyo ukianzia nyumbani, ukianzia ugenini kwa CAF Champions League, haijalishi, ni wewe tu ulivyojiandaa. Kwa hiyo kwa Yanga ndo karata, ndo wanaanza turufu yao hapo kesho.
Yeah.
Master kazungumza vizuri sana, muda wa kupumzika ulikuwa mdogo sana, na inawezekana, sijajua, mjumbe inawezekana alizungumza kwa nia njema tu kutupasha habari kwamba vifaa vimechelewa kutokana na changamoto ya ndege.
Na ya ndege, yes,
Changamoto ya usafiri waliotumia.
Lakini watu wasichukulie kama excuse kama Yanga atapoteza hapo kesho.
Mchezo.
Isichukuliwe kama excuse kwa sababu walibahatika pia kufanya mazoezi ya pamoja kwa ajili ya kujiandaa mechi ya kesho.
Yeah.
Ni mechi ngumu sana. Belouizdad ni moja kati ya timu mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka nchini Algeria, na msimu huu wanashika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya soka nchini Algeria.
Ya ligi kuu ya kule Algeria.
Of course akina MC Alger wanafanya vizuri sana, wameanza vyema sana.
Ya Samuel Alger,
Kwa hiyo ni moja kati ya timu ambazo zina uwezo mkubwa sana sana sana. Na nakumbuka kundi la Yanga tulifanyia mjadala Priska pamoja na Master ya kuonyesha namna gani ambavyo ni moja kati ya makundi magumu sana. Why? Kwa sababu Ni kundi ambalo ukimtazama Medeama anaingia kama bingwa wa Ghana, Belouizdad, vivyo hivyo Yanga naye kama bingwa, Ahly naye kama bingwa tena anatetea pia CAF Champions League.
Wa Ghana.
CAF Champions League.
Kwa hiyo ni moja kati ya makundi ambayo tulikubali wote kwamba ni kundi ambalo ni gumu na ni kundi kwa lugha yetu ya mtaani ni kundi la kifo.
Kwa fakti zilizotazama.
Kwa facts ambazo zipo. Kwa hiyo haijalishi umeanzia ugenini au nyumbani, ni namna ambavyo unauendea mchezo, game plan, na namna ambavyo umejiandaa katika mechi hiyo ya nyumbani au ya ugenini.
Unampa dhamana kesho Yanga, Edgar?
Wana kikosi kizuri sana.
Sawa.
Sana. Hizi changamoto nyingine ni za kawaida ambazo zinaweza kutokea kwa namna moja au nyingine, na muda wa of course inawezekana kwa Gamondi kamwathiri kwa sababu squad yake hakuiassemble kwa pamoja, wakaondoka kwa pamoja kwa sababu ya majukumu ya timu ya taifa kwa baadhi ya wachezaji.
Sawa.
Lakini bado haiondoi namna ambavyo ni timu ambayo ina muunganiko mzuri katika uchezaji wao.
Yeah.
Ina muunganiko mzuri sana katika uchezaji wao. Tena inachagizwa asilimia kubwa ni wachezaji ambao walikuwepo katika historia ya timu hiyo kucheza fainali ya kombe la shirikisho.
Ya msimu uliopita.
Walioingia ni maingizo ni of course ni machache ambayo mengi yao unaweza kusema kwa asilimia 90 yameclick.
Yameya.
Yameongeza kitu.
Kama Pacome ameingia kwenye mfumo, Max Nzengeli kaingia
Na Zozo.
pamoja na Yao.
Yao, Zozo. Yao, yes.
Pacome ndio huyo sasa.
Yao.
Yao, Maxi pamoja na Pacome wameingia, wameclick katika mfumo kuunganika na wale ambao waliwakuta katika msimu uliopita. Kwa hiyo ni advantage kubwa sana kwa Gamondi, kwa maana na yeye hataki kubadilisha shape ya timu. Zaidi kuna namna ambavyo timu imeongeza kasi, namna ya kushambulia, namna ya kutengeneza nafasi za kufunga na ubunifu pia katika eneo la mwisho la ushambuliaji.
Na ubunifu kule mbele.
Kwa hiyo kwangu mimi ana sababu nyingi sana Gamondi ya kuwapa mitihani sana Belouizdad pamoja pia wako nyumbani.
Na good enough, Gamondi amewahi kufundisha timu ya Belouizdad, kwa hiyo anaijua ile kacha na nini wanajua.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo advantage. Na Jumamosi, Jumapili walicheza mchezo hawa tarehe 19 dhidi ya Kabel na walishinda goli 1-0. Na so far yupo nafasi ya tatu kama alivyosema Edgar katika msimamo wa ligi. Michezo 6 waliocheza wana alama 12, wameshinda michezo 4, wamefungwa michezo miwili. Wameshinda michezo 4, wamefungwa michezo miwili, wanashika nafasi ya tatu wakiwa na alama 14, na anayeongoza ligi ni MC Alger ambaye ana alama 15, na Paradou yeye ana alama 15, 13, nafasi ya pili.
MC Alger.
Yeye anashika nafasi ya tatu akiwa na alama 12, na mchezo wa mwisho alishinda ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo ni timu nayo pia inafanya vizuri. Msimu uliopita bingwa, msimu huu so far michezo 6 katika ligi yao ambayo ina timu 16 kama Tanzania, wanashika nafasi ya tatu katika michezo 6 waliocheza.
Nawe pia unaweza ukatuandikia namna ambavyo matarajio yako makubwa kwa wawakilishi hawa wa kwanza wa Tanzania hapo kesho watakaoanza kurusha karata yao michezo ya hatua ya makundi na kufuatiwa na wawakilishi wengine siku ya tarehe 25, yaani Jumamosi, klabu ya soka ya Simba. Nenda kwenye YouTube pia uweze kutuandikia, nasi tutashare kulingana na kile ambacho umeweza kushiriki. Na kukumbusha pia, inawezekana hujanisikia ni
Sio muda mrefu.